Ni kongamano la tatu la wadau linahusiana na ukusanyaji wa maoni kuhusu marekebisho ya sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001, kongamano ambalo linafanyika katika ukumbi wa Golden Tulip uliopo uwanja wa ndege kisiwani Unguja. Akifungua kongamano hilo, mwenyekiti mwenza waziri wa nchi afisi ya Rais Ikulu Ali Suleimani Mrembo, ambaye ndiye mgeni rasmi, akapata nafasi ya kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kumwamini na kumchagua kwa waziri, pamoja na kusema kuwa kongamano hili litaleta mabadiliko kwa kuwashirikisha wadau kuhusiana na maoni ya sera ya mambo ya nje.
Na nyingine kumshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kuniamini na kuniteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar, ikiwa leo ni siku yangu ya 6 kuweza kuitumikia nafasi hii. Si jambo dogo. Ameniamini kwa muda wa miaka miwili kuwa naibu waziri wa fedha. Leo ameniamini kuwa waziri wa nchi afisi ya Rais Ikulu. Nimshukuru sana, lakini nawashukuru wa Tanzania na Wazanzibari kwa dua zao kwake na kwangu, na dua zao ndio zimepelekea hapa. Napenda kumwahidi nitatekeleza majukumu yangu kwa uweledi, uaminifu na ushirikiano mkubwa katika kufikia dhamira yake ya kuwaletea maendeleo wananchi kwa kushirikiana nao katika kutatua changamoto zinazowakabili. Ndugu washiriki, ndugu waalikwa, baada ya maelezo hayo ya utangulizi, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyote katika kongamano hili la tatu la wadau kwa ajili ya kupokea maoni mahususi kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Sera hii imejikita katika dhana ya diplomasia ya uchumi inayohusisha ushiriki wa nchi katika mahusiano ya uwili, kikanda na kimataifa kwa kuzingatia maslahi ya kiuchumi. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, serikali inatambua umuhimu wa kushirikisha wananchi katika maamuzi yanayohusu maslahi yao ya kitaifa na kimataifa. Hii ndiyo sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuhakikisha kuwa wadau mbalimbali kutoka sehemu zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanashirikishwa katika kutoa maoni yao mahususi kabla ya kukamilisha mchakato wa kufanya marekebisho ya sera ya mambo ya nje ya nchi. Kwa kuzingatia hilo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar pamoja na Taasisi ya Uongozi wameandaa kongamano hili la tatu, ikiwa ni mwendelezo wa makongamano mengine yaliyofanyika Arusha na Dar es Salaam kwa lengo la kukusanya maoni ya wadau mbalimbali yanayoweza kupatikanaji wa sera yenye tija na inayokidhi matarajio ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa ni washukuru ndugu zangu wa Uongozi Institute chini ya Dr. Sadari Singo. Nikushukuru sana na nakuomba tuendelee kushirikiana na serikali zote mbili ili tuwaletee wananchi maendeleo, ili tuwe na instrumenti ambazo zitawaunganisha Watanzania kwa Utanzania wao. Hivyo maoni yetu ni muhimu sana katika kuunda sera madhubuti ambayo inawezesha taifa letu kunufaika ipasavyo na fursa za ushirikiano baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mataifa mengine. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, kupitia kongamano hili mtapata fursa ya kuelewa kwa kina masuala muhimu yaliyomo katika sera ya mambo ya nje. Aidha, washiriki mtapata fursa kufahamu dhana ya uchumi wa buluu na diplomasia ya uchumi kwa kuzingatia masuala mapya yaliyopendekezwa. Hivyo, nitumie nafasi hii kukuombeni kutumia fursa hii vizuri kwa kujadili na kutoa mapendekezo yenu juu ya masuala mahususi yatakayoboresha sera hii, ambayo itakuwa ni dira inaongoza mahusiano baina ya taifa letu na mataifa mengine. Naamini kuwa kupitia kongamano hili tutapata maoni na mwelekeo mzuri utawezesha kukamilisha maboresho ya sera yetu ya mambo ya nje. Kwa hakika hii ni fursa adhimu ya kushiriki kwa pamoja na katika kujenga maslahi, mustakabali bora wa taifa letu kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, kabla sijafikia mwisho wa hotuba yangu ya kulizindua kongamano hili, nataka kusema machache. Mheshimiwa January Makamba alisema Sera hii inaenda kuweka matamko, lakini matamko hayo yanaenda kubeba matendo na mipango ya nchi vinavyolenga kuendeleza uhusiano wetu na nchi nyingine. Nikuombeni mtapopata fursa kwa kiupekee na hususan ikiwa kongamano hili la Zanzibar na sera hii tunaihitaji Zanzibar zaidi, niombeni matendo hayo, matamko hayo, mipango hiyo ikajielekeze katika mambo yafuatayo. Mosi, kulinda maslahi ya taifa hili. Lakini pili, kulinda usalama wa taifa hili na Zanzibar yake. Tatu, malengo ya itikadi yetu. Tunahitaji nini? Tunataka nini? Tuko wapi? Tuende wapi? Tutafika vipi? Mwisho, mafanikio yetu ya kiuchumi. Tunaijua Zanzibar ili iende, Zanzibar ili ifike, Zanzibar watu wafurahie na Zanzibar yao. Tanzania ili iende, Tanzania ili ifike, Tanzania ijitambue kwa uhuru wake. Lazima mambo haya, lazima sera hii ya mahusiano yetu na watu na nchi nyingine iwe ni sera bora, sera iliyobeba kila takwa letu, sera iliyobeba kila malengo yetu na sera iliyobeba mwelekeo wetu wa miaka ijayo. Ndugu washiriki, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda kukushukuruni sana kwa kuitikia vyema kwa wingi wito wa kushiriki kwenye kongamano hili la kukusanya maoni mahsusi yatakayotumika kuboresha sera mpya ya mambo ya nje ya Afrika nje ya mwaka 2021. Nikuombeni muwe huru kuwasilisha maoni na michango yenu ili kufanikisha azma ya kongamano hili muhimu. Kwa hakika michango na maoni yenu yana umuhimu mkubwa kutathmini. Baada ya kusema hayo, nikutakieni majadiliano mema, na sasa natamka kuwa kongamano hili la tatu la kukusanya maoni ya wadau kwa upande wa Unguja nimelifungua rasmi. Nakushukuruni sana.
Kongamano hoye! Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Ikulu. Na ni kweli tangu uteuzi.
Wakuu wa mikoa na wilaya wengine ambao wamehudhuria hapa, lakini nitambue uwepo wa Katibu Mkuu Ndugu Saleh Juma, Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais Ikulu. Nitambue uwepo wa ndugu yangu Balozi Stephen Mbundi, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, mwenye dhamana ya Afrika Mashariki. Nitambue uwepo wa Balozi Said Shaib Musa, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Lakini kwa kipekee nitambue uwepo wa ndugu yangu Haji Janabi, Mkurugenzi Mipango Sera wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa kiupekee nitambue viongozi wa vyama vya siasa ambao wamehudhuria hapa, kiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Magharibi. Uwepo waheshimiwa mabalozi wastaafu mliohudhuria.
Naye mwenyekiti wa kongamano na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, January Yusuf Makamba, anasema sera ya mambo ya nje ni kitu muhimu katika kulinda mahusiano ya kikanda na kimataifa, kama hapa anavyosema.
Input za wataalamu, lakini pia maoni ya wananchi na wadau katika nchi. Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili ni niwaibie kasiri kadogo hivi. Moja ya viapo ambavyo tunao viongozi hapa ambao wamekuwa mawaziri. Moja ya viapo unavyokula ukiwa waziri ukiteuliwa ni kutotoa siri za baraza la mawaziri.
Lakini nadhani kuna nyingine unaruhusiwa kumega, ngoja niwamegee kidogo siri moja, kwamba hii sera ya mambo ya nje ilishakamilika na ikapelekwa kwenye baraza la mawaziri kupitishwa. Ilivyomaliza kusomwa pale ili mawaziri wachangie na wapitishe, mtu wa kwanza kuchangia sera hii baada ya kuwasilishwa alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na akasema hivi kwamba jamani mawaziri, mimi naona hii sera tusiipitishe leo kwa sababu sijaona kama imepata nyama za kutosha kutoka kwa wadau na wananchi. Kwa nataka irudi ikajadiliwe upya na ipate mchango na maoni ya watu wengi zaidi, makundi mengi zaidi. Kwa hiyo tuko hapa pia kutokana na maelekezo, maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameelekeza tuje tuwaulize zaidi, tuwasikilize zaidi ili mtoe mchango zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru na kumpongeza kwa maelekezo haya, na ndio maana pia tuko hapa. Sababu nyingine tulioko hapa ni umuhimu. Kazi hii ya kupitia na kutoa maoni kwenye sera hii ina umuhimu wa kipekee sana, sio jambo dogo tunalofanya hapa siku ya leo. Na ni muhimu kwa sababu gani? Kwa sababu ya sera yenyewe. Sera ya mambo ya nje ni nini? Kwa sababu hapo ndio lazima tuanzie, kwa sababu hata mchango wetu tutakaotoa baadaye lazima tuongozwe na tafsiri sahihi ya sera. Sasa sera kwa kawaida ni nyenzo muhimu ambayo nchi, sera ya mambo ya nje ni nyenzo muhimu ambayo nchi inaitumia katika kujenga mahusiano ya kisiasa, kiuchumi na kijamii baina yake na mataifa mengine duniani, mashirika na taasisi za kikanda na kimataifa, kwa lengo la kulinda maslahi mapana ya taifa, ikiwemo kukuza na kuimarisha uchumi. Naomba nirudie hapa. Sera ya mambo ya nje ni nini? Sera ya mambo ya nje ni nyenzo muhimu ambayo nchi inaitumia katika kujenga mahusiano ya kisiasa, kiuchumi na kijamii baina yake na mataifa mengine na taasisi na mashirika ya kikanda na ya kimataifa kwa lengo la kulinda maslahi mapana ya taifa, ikiwemo kukuza uchumi, kukuza na kuimarisha uchumi. Kwa kifupi, unaweza kusema kwamba sera mambo ya nje ni mwongozo ambao taifa inautumia kushughulika au kushughulikia mahusiano yake na dunia. Naomba nirudie. Unaweza kusema kwamba sera ya mambo ya nje ni mwongozo ambao nchi inautumia kushughulika au kushughulikia mahusiano yake na nchi nyingine duniani. Kwa hili ni tamko la taifa la namna ambavyo tunataka kama Tanzania kushughulika na kushughulikia mahusiano kati yetu na dunia. Kwa hatuko kufanya jambo dogo, tuko kufanya jambo kubwa sana. Tuko kutengeneza tamko la nchi kwamba je, tunashirikiana vipi na dunia. Na ni muhimu sana kwa watu wote katika nchi hii, pande zote mbili za muungano zishiriki kwenye kutengeneza tamko hilo. Kwa tumekuja hapa kufanya kazi adhimu kabisa ya kutengeneza tamko la taifa la namna tunahusiana vipi na dunia. Kwa hiyo naamini kwamba katika mazungumzo yetu ya siku ya leo tutatoa uzito kwa kazi hii adhimu kwa namna tutakavyochangia. Lakini vile vile ukiondoa umuhimu huo uliotuleta hapa kutengeneza tamko, lakini pia kuna umuhimu wa kipekee kutokana na historia ya nchi yetu. Nchi yetu tangu tumepata uhuru, tangu mapinduzi yamefanyika hapa Zanzibar, tumejijengea sifa na hadhi na heshima kubwa duniani kama taifa, kutokana na tulivyoendesha mambo yetu na kutokana na misimamo yetu. Na ukishukuru wote ambao wameitikia wito wetu na mwaliko wetu wa kuja hapa. Naomba nidandie katika itifaki iliyotangulia.
Kwa maana ya mlolongo wa wahudhuriaji. Nikianza na ndugu yangu, natambua uwepo wa mwenyekiti mwenza na mgeni wetu rasmi katika shughuli hii ya leo, Mheshimiwa Ali Suleiman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Zanzibar. Kwanza tumpongeze kwa heshima kubwa ambayo amepewa, lakini kwa kutenga muda wa kuja hapa siku ya leo. Napenda nitambue viongozi mbalimbali, viongozi wa chama, kwa mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa wa Magharibi, tunaye mkuu wa mkoa na viongozi wengine wote wa mkuu wa mkoa mstaafu wa mjini hapa na nimemuona, pamoja na viongozi wengine, mabalozi sio wa nyumba kumi kumi, mabalozi waliowahi kuiwakilisha nchi yetu nje ya Tanzania. Nimemwona Balozi Amina Salum Ali, balozi lakini waziri mstaafu, watu mashuhuri kabisa, Balozi Mohamed Ramia na Balozi Muombwa nadhani nimemuona naye, na Bwana Machano, karibu sana mzee wangu Ahmad Rashid, nimefurahi sana kukuona. Na kwa hiyo ukitazama sura zilizomo humu, pakipigwa picha, katibu mkuu kiongozi mstaafu, pakipigwa picha humu ndani, wanasema kweli Zanzibar imetoka na imeshiriki na ili kongamano limepata hadhi na heshima yake. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ujio huu na kwa kweli kulipa uzito na heshima kongamano letu hili.
Akimkaribisha Waziri January Makamba, Naibu Katibu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Said Shaibu akawa na haya kwa wana kongamano hilo.
Waheshimiwa mliopo meza kuu, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa waalikwa wote, itifaki imezingatiwa. Yaliyosemwa na Katibu Mkuu Afisi ya Rais Zanzibar ndiyo ambayo ilijenga msingi wa yale ambayo mimi ningeyazungumza. Lakini kubwa kwa upande wa Wizara ya Mambo ya Nje, nachukua nafasi hii kwanza kuwashukuru sana watu wote ambao tumewapelekea mialiko na tunajua kumpelekea mtu mwaliko ni hatua ya awali, lakini kuitika mwaliko ule ndio jambo la msingi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kama wizara, kama serikali. Lakini jengine ni kuonesha faraja na furaha tulionayo kwa mkusanyiko huu mkubwa adhimu ambao ndio yalikuwa mategemeo yetu. Tumewaalika, mmekuja, mmeonesha ungwana mkubwa sana, na kwa Kiswahili cha siku hizi wanasema mmetuheshimisha, lakini mimi nasema mmetujengea heshima, na tunawashukuru sana kwa hilo. Jengine ambalo ningetoa wito na rai kwenu, najua tuna mambo mengi ya kuchangia, lakini tuzingatie na muda kwa kila mtu atakayepata nafasi ya kuchangia kile ambacho amekuja nacho kuchangia. Michango yenu ni jambo adhimu na tutaiheshimu, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kila atakayepata nafasi ataitumia kwa thamani ya kile ambacho atakiwasilisha na kukizungumza. Mimi nisichukue muda mwingi kwa sababu muda huu tunauhitaji zaidi kuwasikiliza. Tumeudedicate muda huu kwenu ili tuwasikilize watu wa makundi mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwafafanulie jambo moja. Viongozi wetu wakuu, mawaziri, kuna role mbili kubwa. Ya kwanza, Mheshimiwa January Makamba, waziri wetu wa mambo ya nje, ndiye atakuwa mwenyekiti mkuu, lakini tunasema atakuwa na mwenyekiti mwenza, Mheshimiwa Ali Suleiman. Hiyo ni role ya kwanza. Lakini role ya pili, Kwa Mheshimiwa Ali Suleiman, yeye ni mgeni rasmi. Kwa mantiki hiyo anakuwa na kofia mbili, lakini hii moja aliyoivaa ataitumia na baadaye ataivua, na atabakiwa ile ya kudumu kiasi ya uwenyekiti wenza. Nadhani nimejiweka wazi katika ufafanuzi huo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa wenyekiti wenza, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ili achukue nafasi yake ya kueleza kile ambacho ametupangia kutueleza.
Mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa akatoa neno kuhusiana na kongamano hilo.
Kwamba kwenu mmepewa heshima kubwa, na sisi tukiwa wadau wenzenu na wasaidizi wa viongozi wetu wakuu, tunakupeni hongera kwa kuandaa jambo hili kupitia wizara zenu hizi. Kwangu mimi na wananchi wa mkoa huu, tutaendelea kushirikiana na nyinyi, na jambo hili Mheshimiwa Waziri, nataka nikuhakikishie litaendelea kuwa la amani hapa Mjini Magharibi. Maana wakati mwingine unaweza ukasikia mambo kama haya, mara katoka nyuki pembeni, mara katoka paka pembeni. Hili nimeshalitilia buhuri ili liande vizuri hapa kwenye eneo hili. Kwa hiyo karibuni, tumefurahi sana kuendelea kutuwekea historia ndani ya kisiwa chetu, ndani ya Zanzibar, lakini especially mkoa wa Mjini Magharibi, kuja na kongamano kubwa kama hili ambalo lina mustakabali mkubwa na maslahi mapana, si tu ya wana wa mkoa wa Mjini Magharibi, lakini ni Watanzania sote kwa ujumla. Mheshimiwa, hizo zitoshe kuwa salamu zetu, tunawapenda sana. Utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na utupelekee salamu zetu Mheshimiwa Waziri kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tutaendelea kuwaunga mkono siku zote, siku hadi siku. Pembeni tupo, nyuma tupo, mbele tupo, chini ya miguu yao tupo, na kokote kule tupo kuhakikisha nchi hii wanaizidi kuipaisha katika ramani ya ulimwengu na dunia kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, niwashukuru, karibuni nyote wageni wetu mliokuja kutoka maeneo mbalimbali.
Kongamano hili ni la tatu ambalo linafanyika hapa Zanzibar, na kongamano lingine linatarajiwa kufanyika kisiwani Pemba hivi karibuni. Mtazamaji wa KHD TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiwache kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti kutoka katika hoteli ya Golden Tulip, uwanja wa ndege kisiwani Unguja, ambapo kongamano hili linafanyika. Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.